Tumeenda kuangalia jicho, inatakiwa tufanyie operation. Sasa leo tulikuwa tunajua, kwa sababu kila nikimuuliza ananiambia naona kwenye mwanga, naona fresh, lakini baada ya mchezo raundi ya kwanza, unajua adui naye anapiga sehemu hizo hizo. Kwa hiyo kagusa sehemu ya jicho, misuli imekataza kazi. Kwa hiyo mtu tunampiga, tunajua tunampiga mtu, kumbe tunapiga upepo. Ndio kilichojitokeza. Lakini tunashukuru kwa sababu tumemaliza salama kazi ya watu, hatujatokewa na affect yoyote. Tutaenda kuoperation jicho, baada ya hapo tutarudi kuwa mabondia. Nafikiri watu wameona kwamba sio wapambanaji. Hivyo tu. Yeah.
Mmepoteza mchezo siku ya leo, pengine una lipi la kuambia mashabiki zenu kuelekea katika michezo ijayo?
Huyu alimtaka Boni. Kwa kuwa Boni hakuwa fiti kimazoezi, Morinyo anafanya mazoezi siku zote, mimi nikamruhusu Morinyo kufanya ili kazi. Lakini bahati mbaya sasa, yani kumbe Morinyo baada ya kutoka sisi kwenda zetu kambini, wakati tunafanya mazoezi ndio tumegundua kwamba macho yake Morinyo sio mazuri. Sasa kwenye operation itafanyika, lakini baada ya mechi yake ikishakuwa, kwa hiyo akawa anatumia na dawa na nini, lakini mwisho wa siku leo tumekuja kukutana na mtu hapa, tumempa umaarufu mkubwa ambao hana. Kiukweli kabisa ni bondia wa kawaida, asumbui, isipokuwa ndio imekuwa hivyo. Take is my bed up.
Majina yako matatu kwanza wa Tanzania wakufahamu, na una lipi la kuzungumzia baada ya kupoteza mchezo wako?
Naitwa Hamisi Juma Jumanne almaarufu kama Morinyo. Kupoteza ni sehemu ya mchezo, ila nimepoteza kutokana na changamoto niliyokuwa nayo. Hata mzungu mtangazaji ukiniangalia vizuri macho yangu, nadhani unaliona vizuri jicho langu ila kushoto lina mtoto. Kwa mimi nimepiga mechi kwanza, hata management yenyewe itakayikatai kucheza, ila mimi nikalazimisha tu, nicheze sababu sicheza siku nyingi, lakini nikawa na changamoto, kwa hiyo akanipa madawa nitulia, lakini bado sikupona. Kwa hiyo kuangalia mwenyewe macho yangu yako sawa, nimecheza tu kwamba ni kazi yangu nifanyeje, lakini na changamoto ya macho. Ila huyu ni bondia wa kawaida tena sana. Sio nimecheza nikawa na matatizo ya macho, kiba nimecheza naye na mwenyewe umeona jinsi nilivyocheza naye. Kwa hiyo kama ningekuwa mzima, yani huyu sio bondia kusema baba anasumbua, ni bondia wa kawaida sana. Ila subiri ni kae na management yangu nifanye matibabu, baada hapo mimi nitaomba limechi na mtaona kwamba naongea hapa ni ya ukweli kwamba huyu ni wa kawaida au sio wa kawaida.
Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Mashabiki wangu ninachowaomba tu wasikate tamaa kwamba kupoteza ni sehemu ya mchezo.
Tunarudia gemu. Tunarudia gemu. Tunarudia gemu. Tunarudia gemu.
Ninachoomba kuambia tu mashabiki wangu kwamba wasikate tamaa kwamba kupoteza ni sehemu ya mchezo, ila nimepoteza kutokana na changamoto, sio kwamba baba nimepoteza baba sina uwezo.
Tunarudia gemu. Tunarudia gemu.
Ila mimi naomba limechi.
Yeah.
Ile baada mimi nimalize matibabu yangu ya macho, macho yangu shaka sawa, nitaomba limechi.
Tunarudia gemu.
Na ndugu wa Tanzania nadhani watajizilisha kwamba kweli huyu ni bondia wa kawaida.
Tunarudia gemu. Mama, tunaruka naye.
Umeona?
Tunarudia gemu. Alafu miausho. Hatukubali unyonge, alafu nje ushindi nje na ndani. Hatumuogopi mtu yoyote.
Management imejipanga jinsi gani ya kumtibia, na hivi hapa tunavyoongea na wao wanasikia, wameona kabisa kwamba changamoto zilizotukuta kwa sababu ya jicho. Kwa hiyo management ishapata taarifa, ina maana huyu mtu akitoka hapa inabidi arudi tena hospitali Morogoro kwa sababu ya kufanyia operation.
Majina yako matatu, mchezo umeuonaje na umeupokeaje ushindi wako siku ya leo?
Kwa jina naitwa Emmanuel Mwakyembe. Moja kwa moja niende kwenye pambano langu bwana. Pambano langu kwanza leo lilikuwa zuri. Lilikuwa pinzani, yani kwamba lilikuwa pambano fulani la upinzani mkubwa. Wengi walikuwa wakinipa tishio, Mwakyembe yule bondia mzuri, anajua kupigana, anaweza kutembea, anafanya nini, lakini mazoezi niliyofanya mimi nilikuwa nayaamini zaidi jinsi nilivyosimamiwa na walimu. Nilijua kabisa asumbui. Yaani mimi kawaida yangu mimi nakwaga like ya watu na kama ni mtu fulani kama fala, lakini nikishakuwa kwenye ulingo nabadilika, navaa uhusika. Nikipata nafasi nafanya kweli kama ulivyoona leo. Yes.
Pengine mpinzani wako amesema umempiga kwa sababu alikuwa na matatizo ya macho.
Hakuna.
Pengine hili unalizungumziaje?
Hamna, ujue nini? Yaani kama akubali, yani kwamba ujue kushindwa mtu usione labda watu ndio watakukataa au labda watu wakufikia vibaya, hapana. Kushindwa kupo. Kuna kupigwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Sasa akubali tu, sema tu ajipange. Ajipange, ajue nini kipi kimekosekana katika mchezo huu kupigana na mimi, basi ajipange, atafanya vizuri, lakini asiseme kwamba alikuwa anauma, sio anafanya uongo. Angesema toka jana kwenye kupima.
Una lipi la kuambia mabondia ambao wanakuja kucheza na wewe michezo ijayo?
Ai bwana, mimi wajipange bwana. Bwana mimi Mwakyembe bwana, nimekuja viki vingine, yani kwamba nataka jina la Mwakyembe lisiishie jina la Mwakyembe, si liishie tu Manzese, hapana. Nataka lifike yani mkoa wote, afu baada hapo mkoa sasa yani iwe Tanzania nzima.
Vipi akihitaji mechi?
Akitaka limechi bwana kwa kipigo hiki sidhani. Wewe unasemea lakini yeye sidhani. Hata afanye nini hawezi kutoka ndani kwangu mimi.
Mwingine ambaye namtaja kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi bwana. Kwa sasa hivi bwana, kuna bazangu mmoja hivi ameteka Manzese pale, ana rekodi kubwa kivile, sema isipokuwa kuna kipindi alikuwa anamgaa sana IPL, alafu nikimwangalia kwa kawaida anaitwa Bibu Pengo, namtaka kesho leo atanisamee ni bazangu, lakini yani fresh hata kesho leo ikitokea nanilia akubali tu asaini tu kazi kazi. Yeah. Sasa kwa Mwakyembe atuwe, yani kwa Mwakyembe ajipange. Umeona sifa zake yule? Ajani kwamba ni mvumilivu. Aidha anaweza macho akamfumba kabisa au labda akapigwa kichapo kikubwa na yani kwamba asitegemee kabisa kwamba huyu ndio Mwakyembe kanipiga hivi. Yeah.
Kitokea.
Upinzani ulikuwa mkubwa sana dhidi ya kocha Chala.
Upinzani ni mkubwa kwa sababu watu wamejiandaa kimazoezi na wenzetu kidogo walitoka kambi, wamezunguka baadhi ya mikoa wakarudi Dar es Salaam, lakini sisi siku ya kwanza nadhani tuliwaambia walikimbia joto tu Dar es Salaam, lakini wamerudi wamelikuta joto lile lile. Sisi tumepiga kama kawaida. Yeah.
Alikimbia joto.
Walikimbia joto tu, wamerudi wamekutana nalo, tumewapiga vile vile.
Ngoja tuambie kitu kimoja. Yaani hawa mabondia wanaotaka kucheza na Mwakyembe, huwa anatokea Amazon, ngome gumu. Hata wazungu hawaendi kushuti pale Amazon, yani wanaogopa. Kwa hao wanaokuja msitu, yani wawe makini. Kuna wanyama wakali kishenzi. Kwa ndio maana bondia anakwambia kabisa akiwa kwenye lingi anavaa usika wa mnyama. Kwa hiyo sisi tutakuja kuua mtu.
Anasema yeye alikuwa anaumwa macho. Macho ndio alisababisha alikuwa haoni yani.
Ngumi kuna dokta.
Lakini kilichosababisha aumwe macho kwa sababu anatumia majina ya watu. Anatumia majina ya watu. Yeye ni mnyama lakini sio mnyama. Wamempa tu jina. Wanyama tunatokea Amazon hapa. Si ndio wanyama wenyewe.